Tarehe 30 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018. Mambo vipi wewe ambaye unanitazama sasa hivi katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tuwe pamoja kuziangalia habari ambazo zina trend hapa nchini Tanzania. Kama kawaida show hii inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Tuziangalie zile ambazo leo zina make headlines katika mitandao na vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Jana ilikuwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 11, siku ambayo Alikiba amezaliwa. Ni siku ambayo ametangaza habari njema kabisa kwa mashabiki wake na wote ambao wanamsupport. Amesema kwamba kuna show mbili za kufunga mwaka ambazo kama unavyojua kwamba Alikiba amekuwa na desturi kila anapofunga mwaka anafanya show za kufungia mwaka, lakini mwaka jana haikuwa hivyo kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wake, lakini sasa hivi anarejea tena, na hii ni habari ambayo ameitangaza katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 29 mwezi wa 11. Ameandika katika akaunti yake ya Instagram, ikiwa leo ni siku yangu ya kuzaliwa, namshukuru Mungu kwa kuendelea kunibariki katika kila jambo na namshukuru kwa kunipa mashabiki wanaonipa support ya dhati kabisa. Shukrani zangu kwa mashabiki mwaka huu katika hashtag funga mwaka na King Kiba zinakuja na show mbili kubwa ndani ya Disemba mwaka 2018. First edition ya funga mwaka na King Kiba nitakuwa na Princess of Africa Mama Yvonne Chakachaka ambayo itafanyika Serena Hotel Dar es Salaam tarehe 22 Disemba mwaka 2018. Second edition ya funga mwaka na King Kiba itatukutanisha pale Next Door Arena Dar es Salaam tarehe 29 Disemba mwaka 2018. Mark the dates and stay tuned for more information. Powered by Mofire Energy Drink. Hashtag Mofire by Alikiba, King's Birthday 2018. Hashtag funga mwaka na King Kiba. Hashtag King Kiba. Kwa hiyo show ya kwanza ambayo itafanyika tarehe 22 yenyewe itakuwa ya watu fulani, ki corporate fulani hivi. Wajua hizi show za Bongo Flava hapa Tanzania kuna show chache sana ambazo zinatengenezwa ama zinafanywa katika mazingira ambayo mtu anaweza akaja na mke wake, mtu akaja na familia yake, like the decent one, sehemu ambayo hakutakuwa na vitendo vya kihalifu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ile ya kwanza ambayo atamleta mama yetu katika muziki hapa Afrika, Yvonne Chakachaka, itafanyika pale Serena Hotel, ambapo kama ambavyo nimesema, hii nadhani ni kwa ajili ya watu hao, watu wazima, watu ambao watakuja na familia zao, wajua zile, na pia hata kiingilio nadhani kitakuwa kiko juu kidogo kutokana na anawalenga. Lakini sasa show ya pili ya tarehe 29 yenyewe itafanyika Next Door Arena maeneo ya Masaki. Hapa sasa wale vijana, watu wote ambao watakuwa, unajua tena hii inawahusu vijana kabisa, pure vijana ambao watajumuika naye vile vile. Kwa hiyo hii ni idea nzuri sana kuweza kukata rika za watu mbalimbali, watu wazima na familia zao, lakini pia vijana ambao watajimwaya pale Club Next Door Arena, au sio? So King Kiba, happy birthday brother, kwa kutimiza miaka kadhaa tarehe 29 mwezi huu wa 11. AY ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Safari. Ameshirikisha mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dance anaitwa King Kiki. Ni ngoma nzuri sana, ngoma ya kikubwa kabisa ambayo production imefanywa na Marco Chali. Marco Chali amekuwa kimya sana katika production sasa hivi, lakini kutokana na heshima yake alionayo kwa AY, ni washikaji wa muda mrefu hawa, ameproduce hii ngoma, bonge moja la ngoma, na ina ujumbe mzito sana kuhusiana na maisha na mambo mbalimbali. Sasa katika media tour amezunguka katika vituo mbalimbali vya radio. Juzi hapa alikuwa Clouds FM ambapo ndio ilikuwa ni interview yake ya kwanza. Amezungumza vitu vingi, miongoni mwa vile ambavyo amevisema ni pamoja na kwamba sasa hivi yeye AY bwana ni Marekani, anaweza akaishi Marekani kama raia mwingine wa Marekani. Seems like amepata green card na mke wake pia nadhani connection na Marekani ipo kwa muda mrefu, kwa hiyo watakuwa wakiishi Marekani. Kwa hiyo atakuwa anakaa sometimes Tanzania, sometimes anarejea Marekani ambako mtoto wake alizaliwa huko pia.
Na tayari amesema kwamba ana nyumba. Of course AY sio mtu wa kusema vitu hivi, lakini kutokana na maswali amebidi aseme kwamba ni kweli yeye ni landlord kule nchini Marekani, anamiliki mjengo na makazi yake yamehamia kule. Na kingine ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana ni picha ya mwanae ambaye hadi sasa tangu azaliwe hajawahi kuonekana katika, hajawahi kumpost, yani hatujui hata sura mtoto wake ikoje. Na amesema kwamba ana picha nyingi, lakini itafika time atamweka. Na kingine ambacho amekisema ni kwamba aliingia leba kumshuhudia mkewe akijifungua, na amesema hilo limekuwa ni funzo kubwa kwake, na kuanzia siku hiyo anamheshimu sana mwanamke. Anasema kwa utani, alisema kwamba kama ukishuhudia mke wako anajifungua, unaweza ukatoka nje ukamsalimia mkeo shikamoo, kwa sababu jinsi ambavyo anapata shida katika wajua tena kujifungua. Hizi ni experience ambazo watu kama kina Baby Sky wanaweza kuwa na maelezo mazuri zaidi ya jinsi ambavyo uchungu ulivyo. Mimi bahati mbaya ama nzuri sijawahi kumshuhudia Baby Sky katika watoto wetu wote wawili walivyokuwa wanazaliwa. Nilikuwa najitahidi kukwepa kidogo, lakini Marekani unaambiwa mzazi unalazimishwa, yani unavutwa hata na greda uone ili uweze kumheshimu mke wako. Na anasema hii atakuwa advocate mzuri sana kuwaambia wanaume wakaze moyo kwenda kuangalia wake zao wakijifungua. Kwa hiyo tunasubiria hiyo picha ya AY, lakini kwa sasa ni kwamba ameachia ngoma yake hiyo mpya ambayo inaitwa Safari. Msupport legend huyu ambaye haoneshi ku slow down. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Nikukumbushe kwamba bado una nafasi ya kuwa mmoja wa wamiliki wa benki ya DCB kwa sababu wanauza hisa na hisa zenyewe zinauzwa kwa shilingi 265 kwa moja. Fika katika matawi yoyote ya DCB Commercial Bank pamoja na mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE ili uweze kununua hisa zako. Lakini vile vile unaweza ukanunua kupitia simu yako. Ujiandikishe sasa kwa kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli uweze kujumuika na kuwa mmoja wa watu ambao watamiliki hisa za benki hii ambayo inafanya vizuri sana. Na habari nyingine muhimu kabisa ni kwamba DCB Commercial Bank ni official sponsors wa Wasafi Festival, na Diamond Platnumz mwenyewe ameonesha jinsi ambavyo amefurahishwa na kazi inayofanywa na DCB. Ameandika katika akaunti yake ya Instagram akisema, kwanza kabisa ni washukuru DCB Bank kwa kuthamini na kusapoti sanaa. Hakika benki hii ni mfano bora na inaonesha kabisa haiko katika kurubuni watu waweke tu pesa kwenye akaunti zao, ila pia wako kwenye kuona ni namna gani kama benki inasaidia vijana wanaojiajiri ili waweze kujikwamua kimaisha baadaye. Kabla sijawaletea kiundani juu ya DCB Bank, ila niwajuze tu kuwa hata wewe waweza kumiliki benki ama kumiliki DCB. Unaweza kununua hisa kupitia matawi yote ya DCB au mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE, au kupiga simu au kupitia simu yako ya mkononi kwa kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Kwa hiyo Diamond anakusisitiza pia, fungua akaunti yako ya DCB sasa, ujiunge na benki hii ambayo kwa sasa inasifiwa kwa huduma zake. Lakini pia kujiunga ni kwa unaweza ukajiunga kwa home tu, piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli ili uweze kuwa na akaunti yako pia, na mambo mengi itakuwa ni kukujuza kuhusiana na faida za kuwa na DCB Bank. Hivi karibuni Nedy Music aliibuka mshindi katika tuzo za Afrima. Akawa Mtanzania pekee ambaye ameibuka na ushindi huo. Amepongezwa na amefanya vizuri sana. Sasa miongoni mwa watu ambao walitegemewa wangeweza kumpongeza ni ex wake Chris. Wajua sometimes kuna wale ambao wanaachana lakini bado ataendelea kumkumbuka ex wake kama vile amefanya, kama amefanya jambo zuri. Lakini seems like Chris na Nedy, they hate each other kwa kile ambacho kinaonekana. So kuna shabiki ambaye amemuuliza Chris katika Instagram, katika kile, unajua kuna system fulani mtu anaruhusu maswali kupitia Insta stories. Sasa Chris jana akasema, hebu niulizeni maswali yote mnaojisikia. Mmoja akamuuliza, did you congratulate Ned on his winning award? Sina uhakika kama hii ni grammar iko sawa, lakini anamaanisha kwamba ulimpongeza Nedy katika ushindi wake wa tuzo. Sasa Chris akamjibu, did he? Yani alishinda. Akaweka pia emoji ya kushangaa, alafu akasema I haven't seen anything.
Let me congratulate him now. I hope it's not too late. Kwa hiyo anasema kwamba hajaona chochote. Wacha nimpongeze sasa, naamini kwamba nadhani sijachelewa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu hawafuatani tena Instagram, hataki kujua ex wake amepost nini. Na mbona hii kitu ilikuwa all over? Kweli Chris, ukuona ex wako kashinda tuzo kubwa kabisa na akawa ameweka lile pozi lake la taifa la kulala kitandani, tuzo yake kwa pembeni. Anyways, swali jingine ambalo Chris aliulizwa, kumbuka ile story niliyokueleza kwamba ex wake huyu na Nedy, Chris alionekana Dubai na Diamond Platnumz pamoja na mamake na crew nzima. Sasa kuna mmoja akamuuliza ili kuweza kuondoa huo utata, akasema, you were hooking up with Diamond and the mother in Dubai. Are you related to them? Kwamba mlionekana mkiwa pamoja na Diamond pamoja na mamake Dubai. Je, una uhusiano nao? Alafu Chris akasema nope, kwamba hapana. We just met in Dubai and you all know I love my fellow Tanzanians. So I was so excited to hook up with them. The mother, she's so adorable. I love her. Kwamba hapana, tulikutana tu Dubai na unajua mimi napenda Watanzania wenzangu. Kwa hiyo nilifurahi tu kuungana nao. Mama yake wao ni mtu ambaye yani ni mtu poa, nampenda. Kwa hiyo urafiki huo, nadhani hizo tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa sana Instagram zinaweza kawa zimefikia mwisho. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Mkurugenzi mtendaji wa Mikono Speakers International Bwana Deo Kilawe ametoa ujumbe muhimu sana akisema kwamba biashara siku hizi mtu anakupa biashara anayekufahamu, au sio? Biashara au connection tunapeana wale ambao tunafahamiana. Kwa hiyo amekwenda Dubai na akatoa huo ujumbe, amekuwa akishare, ni mtu ambaye anashare hizo inspiration kupitia akaunti ya Mikono ya Instagram ambayo unaweza ukaifollow pia. Akasema kwamba yeye amekuwa akihudhuria exhibition hizi kubwa za kimataifa kwa sababu ya kutafuta connection, and guess what, ime turns out kuwa positive. Yuko Dubai na hiki ndicho amekisema kwa kile ambacho amefanikiwa kwa connection zake, kwa kutafuta connection katika maonesho haya ya kimataifa.
How are you? I'm so excited. I'm so excited, super excited, because today actually we closed more than 100 exhibitors that they confirmed that to be actually in Tanzania, Kenya, and Nigeria, and also South Africa for our next year exhibition. So in the 5 countries in Africa. So why? Why it's happened? As I told you before that you people that won't buy, they don't buy from people that don't know. So if you want people to buy from you, people they need to know you. You need to present yourself, what you offer, what solution you offer, so that you can close deal. So, and I remember this, what is sick is always seeking you. What is sick always is seeking you. So if you're looking for a client, for a buyers, and also buyers, they're looking for you. So it's a mutual.
Kwa hiyo ndio hivyo, sometime kama unafanya biashara ya kitu fulani ni vyema ukahudhuria katika maonesho ili kuweza kufahamiana na watu, kutengeneza connection. Waona kwamba amepata waoneshaji takriban 100 ambao watakuja katika maonesho mbalimbali ambayo yanaandaliwa na Mikono Speakers International ambao wamebobea katika exhibition hapa Afrika. Tumalizie na habari ya Casto Dickson. Kwa mara ya kwanza Casto, baada ya kuwa mwanae Patrick afariki, wakumbuka ilivyokuwa shida kipindi kile ambapo mtoto huyu wa Munalove alivyofariki. Yule aliyekuwa mume wake na Munalove akasema kwamba Patrick ni mtoto wake na hiyo itabaki kuwa hivyo. Lakini Munalove akasisitiza kwamba huyo sio mtoto wa Peter, huyo mume wake, bali ni mtoto wa Casto Dickson. Sasa Casto pia akawa katika kitimoto kwamba katika kipindi chote hicho tangu mtoto anaumwa hadi anafariki hakusema lolote, alikuwa amepiga kimya. Sasa jana Casto amemkumbuka mwanae na kuandika katika Instagram, kuweka picha mbili, ya kwanza akisema miss you son, RIP. Akaja kuweka picha nyingine tena akiwa naye akisema missing you king son P. Hiyo ya pili aliifuta, lakini amebakiza hiyo ya kwanza. Comments nyingi katika posti hii ni negative. Wengi wanamtupia lawama Casto kwamba leo ndo nakumbuka kwamba wewe sijui ni nini.
Maneno mengi sana. Unaweza ukapitia katika akaunti hiyo kuweza kuona comments zikoje, lakini nyingi ziko negative, lakini wengine wameona kwamba hayo yashapita, kwa hiyo wanaandika tu RIP na mambo kama hayo. Lakini hii ni ishara kwamba msiba ule pia Casto ulimgusa na sasa hivi anamkumbuka mwanaye. Nakushukuru sana wewe ambaye umekuwa nami katika The Blackchair leo hii kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Jina langu ni Frederick Bundala, kwa niaba ya Baby Sky nasema asante, tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.